Bwana, wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa chaneli yako pendwa kabisa ya Planta Media. Ni siku nyingine ambayo tumepata bahati ya kuzungumza na mtu mwenye elimu kidogo ya kuhusiana na mambo ya ndoa na kipi na kipi ufanye na vitu vingi ambavyo tusivyovijua. Nadhani leo tutakuwa tumepata majawabu ya masuala mengi ambayo watu hawajafahamu au wengine walikuwa wanabishana. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Kaifa kaifa kaifa.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Bwana almaarufu kama Sheikh nani?
Almaarufu ni Sheikh Mneka. Makazi haya tuliyokuwepo hapa wengi wananifahamu kwa jina la Sheikh Mneka.
Naam, nasikia kuna level maalum za ngazi za elimu. Sijajua kwamba upo katika level gani katika hii.
Kweli katika masala ya kiilmu kuna level za kiilmu. Kwa mfano katika zama tulizokuwa nazo kuna ulimwengu wa kusoma katika madaris na maahidi mbalimbali, kiasi kwamba mwanafunzi anaweza katakharaji katika marhala ya mutawassita, kadhalika thanawia na kuendelea. Lakini mimi kwa marhala ambayo nimefikia katika marhala ya thanawia ambayo nimetakharaji katika Markaz Darul Ulum ambayo iko pale Tanga mjini, ambayo iko chini ya Sheikh Al-Allama Ali Zubair, na mudiru wetu pale alikuwa ni Sheikh Ali Karoboto hafidhahum Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala awahifadhi. Naam.
Kumekuwa na sitomfahamu nyingi baadhi ya vijana ambao wanatarajia kuingia kwenye ndoa ama wengine wapo lakini elimu walikuwa hawajapata. Wanandoa kuna kuachana. Watu wanataka kufahamu kuna aina ngapi za kuachana kama talaka.
At-talaq, yani talaka kisheria kuna at-talaqu as-sunni na at-talaqu al-bid'i. Kuna talaka ya kisunna, yani ile talaka ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ametufundisha tuache kwa namna hiyo. Hiyo inaitwa ni talaka ya kisunna ambayo ndio sheria imetutaka tuache wake zetu katika hali kama hiyo ya talaka. Sawa eh? Ehe. Na vile vile kuna at-talaqu al-bid'i, kuna talaka ya kizushi ya kibida. Kwa hivyo mtu anaweza akaacha akawa ameacha kwa vile ambavyo sheria inataka, na mtu anaweza akaacha kwa namna ambayo sheria haikututaka tuache kwa namna hiyo. Na ulama pia wakazungumza kuhusiana na talaka hii ambayo inatuka kwa namna ya kizushi, kwamba je, hii talaka itakuwa imesihi kuwa ni talaka au haitosihi kuwa ni talaka. Lakini kauli ambayo ni yenye nguvu ni kama vile ilivyokuja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomwambia Umar amwambie mwanawe kuhusiana na yule mwanamke ambaye alikuwa amemwacha kwa talaka ya uzushi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, murhu falyuraji'ha, muamrishe amrudie. Huwezi kumwamrisha mtu arudie kama kile kitu anachokirudia hajakiacha. Kwa hivyo pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia amwamrishe amrudie, hii ikaonesha kuwa ni dalili tayari yule aliacha, ndo maana akaambiwa afanyaje? Amrudie. Shafahamu eh? Kwa hivyo kwenye talaka kuna at-talaqu as-sunni na kuna at-talaqu al-bid'i. Kuna talaka ya kisunna na kuna talaka ambayo sio ya kisunna, yani talaka ambayo imekwenda kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Katika talaka ni lazima yawe ya maandishi peke yake?
Hapana, kwenye talaka hakuna ulazima kwamba eti yawe ni maandishi. Sawa eh? Hakuna ulazima huo kwa sababu ulama wamegawa talaka katika namna Ya aina za kuzingatiwa kwamba ni talaka, kuna alfadhu as-sarih na kuna kinaya. Kuna matamko ambayo yako wazi kwamba talaqtuki. Kwa mfano mtu akamwambia mke wake talaqtuki, manake nimekuacha. Sawa sawa, eh? Au mtu anaweza akamwacha mke wake kwa namna ya tamko ambalo la kinaya, la kifumbo. Sawa sawa, eh? Kwa mfano mtu anaweza kumwambia mke wake, sawa, eh? Alhiqi bi ahliki, alhiqi bi ahliki, nenda ukaungane na jamaa zako, nenda ukaungane na jamaa zako, au nenda nyumbani kwenu. Sawa, shafahamu hapo, eh? Alhiqi bi ahliki, nenda kaungane na ndugu zako huko. Tafsiri yake hapa amemwacha, lakini ili tamko alilolitumia ni tamko la nini? La kinaya, fumbo. Kwa hivyo talaka, mtu anaweza akamwacha mwanamke kwa tamko ambalo ni la wazi. Sawa sawa, bilafdhin sarih, kwa tamko ambalo ni la wazi kabisa. Lakini pia mtu anaweza akamwacha mwanamke kwa tamko ambalo ni la mafumbo, na hizi zote ni talaka kama huyu mtu atakuwa amekusudia na atakuwa amenuia kufanyaje, kuacha. Hiyo itakuwa imezingatiwa kama ni talaka. Sawa sawa,
Sasa na pia kumekuwa na sintofahamu ya kwamba kuna watu ambao wanatengana na kila mtu anafanya mambo yake, na kuna watu wengine pia huwa wanaanzisha hadi mahusiano wakiwa wametengana na wanandoa wao. Nazungumzia mwanamume ataanza kaanzisha mahusiano na mwanamke mwingine na mwanamke akaanzisha mahusiano na mwanaume mwingine, ili hali hawajapeana taraka. Je, ni muda gani ambao wanandoa hao wakikaa inakuwa ni halali wameachana?
Kwenye kutengana, wallahu a'lam, katika kutengana kwanza ifahamikwe mwenye haki ya kuacha ni mwanamume. Mwanaume ndiyo anayeacha. Mwanamke yeye hana haki ya kusema mimi naacha, isipokuwa kisheria kama kutakuwa kuna sababu ambazo zinampelekea huyu mwanamke kushindwa kuishi na yule mwanaume, kuna kitu kinaitwa al-khulu', kujivua. Kwa hivyo mwanamke atajivua kwa yule mwanamume, atajikomboa, toa kitu kama ni fidia ya kumlipizia yule mwanaume ili aikomboe nafsi yake na yule mwanaume aachane naye. Sawa sawa, eh? Hiyo namna ya kwanza. Lakini ikitokea mwanamke akaondoka, mwanamume hakuridhia, au mwanamume akalazimishwa, akatezwa nguvu na yule mwanamke kwa tumia nguvu na pesa zake na hali aliyokuwa nayo ya kiuchumi, akaamua tu kufanya maamuzi akaondoka, lakini yule mwanaume hakumwacha huyu mwanamke. Yule mwanamke hata kama atakwenda kule miaka mingapi, huyu bado kisheria hajaachwa, kwa sababu talaka hatoi mwanamke, talaka inatoka kwa mwanamume. Ama sasa mwanamume ikitokea akasema, bwana, mimi sitomuingilia mke wangu, sawa sawa, eh? Sitomuingilia mke wangu kwa muda labda wa miezi kadhaa, labda miezi miwili. Katika sheria kuna kitu kinaitwa al-ila. Al-ila ni mwanamume kuwapa kuto kumuingilia mke wake katika tupu ya mbele kwa muda wa miezi minne na zaidi. Kama mwanamume atakuwa amefanya kitendo hicho cha kuwapa kuto kumuingilia mke wake miezi minne na zaidi, kwa sababu katika haki za mwanamke pia kwa mumewe ni kuingiliwa. Katika haki za msingi ambazo mwanamke anastahiki kuzipata kutoka kwa mumewe ni kuingiliwa. Walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, na wanastahiki wapewe wanawake mfano wa yale ambayo yaliyo juu yao, yani kama vile ambavyo wao wanawake wanatakiwa wafanye matendo mema kuwatendea waume zao, kadhalika vile vile na wao wanastahiki kutendewa matendo mema kwa wale waume zao bil ma'rufi, kwa wema. Sawa sawa, eh? Kwa hivyo katika vitu ambavyo ni wema, kumfanyia wema mwanamke ni kumwingilia. Shaona? Kwa hivyo kama mwanamume atakuwa ameapa kuto kumuingilia mke wake kwa muda wa miezi 4 na zaidi, yule mwanamke ni haki yake kuingiliwa. Kwa hivyo atakwenda kumshtaki mwanamume yule kwa hakimu au kwa kadhi, kisha yule ataitwa na ataulizwa kwamba ni kweli au vipi, na sheria itamtaka yeye amuingilie yule mwanamke, kwa maana akivunje kile kiapo chake kwa kumuingilia yule mwanamke, au kama atakataa kumuingilia basi atatakiwa amuache yule mwanamke. Umefahamu eh? Ehe. Lakini pia kama huyu mwanamume sasa akigoma akasema mimi sitomuingilia zaidi ya miezi 4 na sitompa talaka, sawa, jambo hili litakuwa ni kwa kadhi, na kadhi atamuacha yule mwanamke, kumwachilia kwa yule, ataivunja ile ndoa. Manake kadhi ndio atakuwa na mamlaka ya kutengua ile ndoa na kutoa talaka kwa yule mwanamke kwa kumtolea yule ambaye amegoma kutoa. Umefahamu eh? Kwa sababu pia kuingiliwa ni katika haki za yule mwanamke. Kwa hivyo tukirudi pale ambapo tulikuwa tumezungumza mwanzo, kama mwanamke sasa ataondoka zaidi ya miezi 4, mwanamke ana kitu kinachoitwa ila. Kwa hivyo hata kama ataondoka akakaa miezi 4, akakaa mwaka mzima, kama mwanamume hajamuacha yule mwanamke, itakuwa ni bado amefanya madhambi. Sawa sawa, atakuwa amefanya madhambi katika kutoka katika milki ya mumewe. Sawa sawa, eh? Na mwanamume vile vile atakwenda katika sehemu za kisheria kwenda kutoa malalamiko yake juu ya kitendo hicho ambacho amekifanya huyu mwanamke. Umeshafahamu eh? Ehe, na mwanamke ule atatakiwa arudi kwa mumewe. Ushafahamu eh? Ama kitendo cha mwanamke kuondoka, hata kama atakaa mwaka mzima, miaka 2, miaka 3, kama bado hajaachwa na yule mwanamume, bado huyu mwanamke anafanya tu maasi, lakini huyu mwanamke bado yuko ndani ya ndoa, kwa vile ambavyo mimi nafahamu, wallahu a'lam, na Allah ndio mjuzi zaidi. Naam.
Na vitu gani ambavyo mwanamke anakuwa na haki ya msingi ya kudai talaka yake? Viko vingapi na ni vitu gani hivyo?
Vitu ambavyo vinampelekea labda mwanamke kudai talaka ni kuto kupata haki zake za msingi, kuto kupata haki zake kama vile kuto kuingiliwa, kwa sababu mwanamke pia katika haki zake ni kuingiliwa na mwanamume, sawa eh?
Naam.
Lakini pia vile vile anafaka, sawa eh? Kumpa huduma manake ya vyakula, kumlisha, lakini vile vile pia asukuna, makazi mazuri. Shaona eh? Leo zama zetu tulizokuwa nazo hapa kwenye anafaka, watu wengi wamefeli. Sasa hivi wanawake wamekuwa wanazagaa humu mitaani na vibeseni. Vibeseni vimekuwa vingi sana. Sawa? Huyu anauza matunda, huyu anauza mhogo sijui kwenye beseni, huyu anauza hiki. Mabeseni yamekuwa mengi sana. Hii yote kwa sababu wanaume wameacha majukumu yao ya kuwasimamia wake zao. Sasa hivi wanawake ndio wamekuwa wanachuma. Ushaona? Na ndio maana ukaona kwa haya wanadai vitu vingi wapewe. Utaona wanasema kuna haki sawa. Katika Uislamu kuna kitu kinaitwa al-adlu, uadilifu. Sawa sawa, eh? Kuna kitu kinaitwa uadilifu, mambo ya usawa kwenye Uislamu. Usawa si mahala pake. Kwa sababu gani? Kuna vitu ambavyo ukisema tuweke usawa kwa namna yoyote mwanamke hawezi kufanya, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha sisi kufanya uadilifu. Sawa sawa, eh? Kwa hivyo haki katika haki za msingi ambazo mwanamke anastahiki, nimetaja hapo haki tatu kwa haraka haraka, nikasema kwamba haki ya kuingiliwa, lakini pia vile vile haki ya anafaka, kupewa manake vyakula, sawa sawa, eh? Lakini pia vile vile asukuna, makazi, lakini pia kitu kingine kuishi naye mwanamke kwa wema, sawa, eh? Kama vile ilivyokuja katika mafundisho, sawa sawa, tunaambiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema waashiruhunna bil ma'ruf, changamanikeni nao hao wanawake, ishini nao hao wanawake kwa wema, sawa sawa, eh? Kwa hivyo na kama vile ilivyokuja pia katika sunna, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema khairukum khairukum li ahli, mbora wenu ni yule mbora wenu kwa wakeze. Haya ndiyo mafunzo ambayo tunayapata kutoka kwa Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia vile vile katika haki za mwanamke kuto kumdhulumu katika zile siku ambazo unagawa sawa sawa, eh? Unaweza, kuna watu wanaoa matara, mtu anaoa wake wawili, watatu, wanne, basi lazima uadilifu uwepo. Sawa? Kuna uadilifu wa kugawa siku. Mtu anaweza akasema sasa inakuweje? Kuna mambo mengine sasa nitashindwa kufanya uadilifu. Naam, kuna mambo mengine uadilifu hauzingatiwi, hayazingatiwi kwamba yana uadilifu ndani yake. Kwa mfano aljimaa, tendo la ndoa ndani yake hakuna uadilifu. Kusema labda umeenda huku umefanya mara mbili, basi ukienda huku pia ufanye mara mbili. Hapana, kila mtu ana alqudra au ataqa, kila mtu ana nguvu yake, lakini pia kila mmoja ana vishawishi vya namna yake. Sasa mwingine kila ukifanya bado unashawishika kurudia na kufanya tena kile kitu kwa ufanisi zaidi kulingana na ule utundu aliokuwa nao. Sawa sawa.
Naam.
Kwa hivyo katika baadhi ya vitu kama hivi hapa uadilifu hauzingatiwi. Pamoja kwamba imekuja kwamba baadhi salafi waja wema walikuwa wakifanya uadilifu mpaka kwenye kubusu. Kama kule kambusu mabusu mawili, basi na huyu kwa anabusu mabusu mawili. Hadha min hirsi as-salafi, hii ni katika pupa ya waja wema katika kupupia kheri. Lakini katika haya laysa min lawazimi al-adl, si katika vilazimishi vya uadilifu. Wallahu a'lam.
Pia kuna sheria ambayo inaruhusu baada ya kuachana kwa wanandoa wagawane mali.
Katika kuachana kwa wanandoa, kugawana mali katika namna ipi ambayo labda unakusudia kugawana mali kwa wanandoa? Wanandoa kama wataachana, kama mwanamke ana mali yake basi atachukua ile ile mali yake, lakini pia mwanamume kama ana mali pia atachukua ile ile mali yake. Sasa lakini sisi tumeamrishwa kwa yule ambaye atakuwa na uwezo au yule ambaye atakuwa hana uwezo, ikitokea akamuacha wakaachana yeye na mke wake akamuacha, basi fa'ala almusi'i qadaruhu wa 'ala almuqtiri qadaruhu. Sawa yule ambaye mwenye uwezo atatoa kitoka unyumba kadiri ya ule uwezo wake alikuwa nao, na yule ambaye hana uwezo atatoa kitoka unyumba kulingana pia na hali aliyokuwa nayo. Sawa sawa. Hii Allah subhanahu wa ta'ala asema haqqan 'ala almuhsinin, ni haki kwa wale ambao ni wenye kutenda wema. Sawa sawa atatoa kitu kama kitoka unyumba basi khalas. Lakini kusema kwamba mimi nimemuoa mwanamke, watu wakiachana, ile kusema kwamba mwanamume alikuwa anatafuta pesa na mwanamke yuko pale nyumbani, kwa sababu angalia, watu wengi wanashindwa kuelewa. Mwanamke yeye maana yake ni kuisimamia familia yake pale nyumbani. Mwanamke si mtu wa kutoka isipokuwa kwa idhini ya nani? Ya mume wake. Ushafahamu eh? Kwa hivyo mwanamume ndiyo mtu ambaye anakwenda kutafuta. Sasa ametafuta mwanaume yuko na yule mwanamke anaishi naye. Sasa aidha amempa mchango wa mawazo na nini. Sasa mwanamume akajenga nyumba. Sasa mwanamume akaanzisha biashara, akawa anafanya harakati nyingine. Mwanamke akaja ikafikia hatua wakaachana. Sasa kilichokuwepo katika sheria tumesema ni kile kutoka kinyumba, kitoka nyumba ambacho ala almusi'i qadaruhu wa ala almuqtiri qadaruhu, kwa mwenye uwezo atatoa kwa kadiri ya uwezo wake, na asiyekuwa na uwezo atatoa vile vile kulingana na hali yake. Sawa. Lakini kusema tugawane sawa kwa sawa, sawa, hadha laysa min ta'limi alislam, haya si katika mafunzo ya Uislamu. Uislamu haukutufunza hivyo. Sawa, mafunzo ya Uislamu haya yapo kwamba eti tukiachana tugawane mali sawa kwa sawa. Tunagawana vipi mali ya kwangu mimi? Sawa. Wewe una wengine wanafanya makusudi, anaweza akatafuta kitu cha kukuudhi ugombane naye ili uachane naye, alafu akwambie tugawane mali. Hadha laysa min ta'limi alislam, haya si katika mafunzo ya Uislamu, bali kilichokuwepo mwanamke kama ataachwa na mume wake, ama alikwenda pale na vyombo vyake vya kwake yeye, basi atachukua vyombo vyake. Amekwenda pale ameishi na mwanamume, umeona, imetokea yule mwanamume akawa ni tajiri, mshaona, kwa sababu aliishi naye akafanya naye maisha, basi mwanamume anatakiwa ampe tu kitoka unyumba, na wala hakuna kwamba kitu cha kugawana mali sawa kwa sawa.
Kama alimsaidia labda mtaji na mwanaume ndo akaja akafanikiwa, Hapo tunaongeleaje mwanamke ame participate katika upande upi katika mafanikio ya mwanaume?
Hapo sasa inategemea na makubaliano yao. Wakati mwanamke anatoa mtaji kumpa mwanamume, walikubaliana vipi? Kwa hivyo almuslimuna ala shurutihim, Waislamu wapo katika zile sharti zao ambazo wamekubaliana. Sawa? Kwa hivyo kama walikubaliana wakapeana mtaji, basi watasimama na zile shuruti zao ambazo waliwekeana wakati wanapeana huo mtaji. Wallahu a'lam.
Mke na mume wanaruhusiwa kukopeshana?
Mke na mume kukopeshana, hakuna ubaya kama mwanamke ana uwezo, sawa, kumkopesha. Kama yeye atataka kumkopa kwamba mke wangu nikopeshe kiasi fulani nitakulipa, labda kama mwanamke ni mfanya biashara, kuna kitu kimepungukiwa katika biashara zake, na mwanamume labda ni mfanya biashara, kukopeshana hii ni jaiz. Hakuna uharamu katika hiyo. Wallahu a'lam.
Tunashukuru kwa muda wako shehe.
Naam, khaira inshallah.